Safi.
Uko salama?
Uko salama Tandi.
Nimepita pale nyumbani kwako nimemkuta Shem akiwa na rafiki yake.
Ndio.
Nikamuulizia wapi huyu ndugu yangu Hasani?
Ndio.
Shem ananiambia Hasani bwana ametoka amesafiri. Nikasema ngoja nipite kijiweni, napita hapa kijiweni na kukuta Hasani. Kuna jambo gani Hasani bwana?
Mara nyingi nikiwa nimepumzika ndani, kwa akija mtu namwambia mke wangu amwambie kwamba nimesafiri ama nimetoka.
Aha.
Kwa hiyo ipo sahihi kwa kweli.
Naona Shem amefuata maagizo.
Yeah, wala usimlaumu kabisa.
Sawa bwana Hasani. Lakini ndugu yangu,
Yeah.
mimi nimefika hapa nina taarifa ambayo si taarifa nzuri sana. Ni taarifa ya msiba.
Msiba. Msiba wa nani tena pia Tandi?
Mama mwenye nyumba wako amefariki.
Mama mwenye nyumba yangu?
Mama mwenye nyumba wako huyu huyu unayemfahamu wewe Hasani.
Sawa. Sasa sikiza nikwambie. Wewe tangulia kwa kwenye msiba. Mimi acha niende nyumbani nikamwage shemeji yako. Unajua bwana wanawake.
Fanya hivyo, ule msiba ni wetu.
Happy voice baby. Majanga mbona majanga, mie naogopa. Leo nimepata kisanga maiti.
Binti habari.
Shikamoo.
Marhaba, marhaba, nimeshaitikia, marhaba, nimeshaitikia. Niko namuulizia kijana mmoja anaitwa Hasani. Yuko na madevu madevu hivi. Ana madevu madevu. Nyumba yao ina kipaa kimoja kimekaa hivi. Ni nyumba ya kwanza kabisa kutengenezwa Msauzi katika eneo hili. Anaitwa Hasani.
Huyo Hasani simfahamu, atakuwa ni mgeni.
Haumfahamu? Yeye sio mgeni, yeye ni mwenyeji. Tangia mwaka 40 mpaka mwaka 40, muda mrefu yuko eneo hili, yeye ni mgeni. Labda tusema wewe mfahamu. Asante. Asante. Sasa unaona kama mtu mzima naomboka leo. Yaani na ujanja wangu wote na ukonta wote nimeshindwa kuelewa mitaa.
Baba Yaga. Hey. Za siku mjomba.
Salama kabisa.
Shikamoo.
Marhaba, marhaba, nimeshaitikia kijana.
Bwana mjomba kitambo.
Muda mrefu sasa bwana. Mimi majumba mjengeka.
Hebu pekee basi begi.
Acha bwana, mimi nabeba mwenyewe bwana.
Nikupokee mjomba.
Sitaki bwana.
Mjomba neno mambo yako bado hujaachaga tu mjomba.
Nyinyi mna tabia kunipokea vifurushi nikija alafu mnachukua kuku zangu. Leo sasa hivi simpi mtu bwana.
Haya mjomba, ulikuwa unaelekea wapi sasa huko?
Nilikuwa naelekea kwa Hasani. Sio kama nimepotea, ila tu kidogo mitaa imenipiga chenga kidogo.
Sasa kwa Hasani, huku Hasani ameshahama muda mrefu sana mjomba. Tembe kwa heri tumekutana, nikupeleke anapoishi sasa hivi.
Sawa, basi kama vipi nipeleke bwana?
Tembe.
Wapi sasa?
Nipate mjomba, tuna kwa Hasani mjomba.
Sawa. Sawa.
Mjomba. Hapa ndo anapoishi kaka Hasani.
Hapa ndipo anapokaa Hasani mjomba wangu.
Odi. Odi. Ah, shemeji. Habari bwana. Bwana mjomba. Huyu ni shemeji yangu, mke wa kaka Hasani.
Huyu ndio mke wa Hasani.
Sahihi kabisa.
Lakini hatujaoana.
Sawa sawa. Haina shida, madamu mnaishi pamoja haina shida.
Shemeji, huyu ni mjomba wetu.
Anko karibu.
Asante, asante sana.
Ila Hasani amesafiri.
Hasani amesafiri? Mimi Hasani mbona amenipigia simu ameniambia yupo. Na ndio maana akaniambia nije.
Basi sawa, mimi niwaache. Ngoja niendelee na shughuli zangu. Nitakuja baadaye sasa.
Wala ina shida. Basi mimi muniruhusu tu niende nikapumzike bwana. Na wewe nenda bwana.
Nitarudi baadaye kuja kuona unaendelea.
Sawa sawa sawa.
Shemeji.
Aya,
Shida.
baba, naomba nisaidie begi yangu.
Wewe acha. Vipi bwana? Mbona unaforce undugu vipi bwana? Wewe nipokee mimi bwana. Swala mizigo yangu achana nayo. Vipi bwana? Mimi nimechoka, wewe niachie tu hata hapo ndani, mimi ninge nipumzike bwana.
Baba, huku ndani nafanya usafi, labda unisubiri.
Huko unapiga deki. Sawa, maana nimechoka sana. Nani tena huyo? Nani tena? Mjomba. Hasani anapiga. Mjomba wangu Hasani anapiga bwana. Au kaniona? Mjomba. Maraba mjomba wangu, maraba, maraba. Mimi nimeshafika bwana, niko nyumbani hapa. Tena niko na mke wako. Sawa sawa. Mjomba wangu umeoa mwanamke mzuri bwana. Lembwe. Nakusifia bwana. Basi sawa mjomba. Kwa hiyo hauko mbali sana na hapa nyumbani? Sawa mjomba. Mkeo amesema bwana anafanya usafi ndani. Kwa hiyo wacha nimheshimu bwana. Mimi nitakaa hapa na kusubiri. Haya, uje na chochote bwana. Kama utapata komoni weka hata kwenye chupa. Haya basi mama, mimi nakaa hapa.
Anko, kwani uliokuwa unaongea naye ni Hasani?
Ina maana ulikuwa haumsikii?
Mambo tu ni mengi.
Sasa mama, naomba unisaidie hata maji ya kunywa ninywe.
Sawa.
Au kama kuna kaugali chochote kale.
Sawa. Basi anko, mimi nipo nafanya usafi ndani.
Haya. Kama kutapata maji ya kunywa. Maji ya kunywa nini?
Kuwa bila kujua, kwani yeye haoni nia ilikuwa kumzalia.
Huko ni kama kule, tofauti ni haya madude tu.
Magomvi chanzo ni upendo, leo napata mateso mi, wasiohusika wezi ziba pengo, leo na kesho mi, siku yangu leo, siku mbaya kwangu leo, leo, oh leo, siku yangu leo, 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 siku mbaya kwangu leo, leo, oh leo.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Wewe na wewe unatokea kwenye hiki chumba?
Kwani ulikuwa unasemaje?
Niko na shida na mpwa wangu.
Ah, Ameenda kumfuata mume wake.
Eh?
Ametoka, ameenda kumfuata mume wake.
Ah, sawa sawa sawa. Ndio ameenda kumchukua mjomba wangu Hasani, si ndio?
Eh.
Eh? Ah, sawa. Najua ukishafikaga usiku masikio yangu hayasikii. Ah, samahani kwa kukusumbua.
Hamna shida.
Haya.
Haya.
Ila kama kutakuwa na chochote kile, msiache kuniambia.
Sawa. Sawa.
Nikutakia usiku mwema.
Asante. Mjomba wake.
Hasira hasara jamani,
Mjomba wake.
Mjomba wake nani?
Mjomba wake na Hasani.
Anataka nini?
Alikuwa anamuulizia yule. Alafu amesema hivi, kama kuna chochote tumwambie.
Kama kuna chochote tumwambie. Hamna kumwambia chochote. Hamna kumwambia chochote kile. Tunakaa kimya hivi hivi. Mkimwambia tu tumeenda jela.
Hey.
Hakuna kumwambia chochote. Sawa, nadhani tumeelewana hapo.
siku za mlia, wapi nitakimbilia? Kote kuna kuta, nabaki nalia, kichwa nimeshikilia, macho yamenitoka.
Kuna nini?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Samahani. Na wewe unakaa kwenye kichumba?
Ndio.
Mnaishi wangapi?
Humu naishi mimi peke yangu. Ndio, naishi mwenyewe.
Sawa. Kuna mtu anagonga hodi muda mrefu sana. Ina maana hamkumsikia?
Kuna mtu anagonga?
Si unaona mlango unagongwa ule?
Unajua saizi usiku sana. Huku kuna tabia panya road. So unaweza mlango kwa unagongwa hivi alafu ukafungua, vibaka kaingia kaiba vitu. Unanisikia? Huku kuna panya road. Kwa unaweza kufungua mlango usiku huu wakaingia wakaiba vitu.
Sawa, samahani bwana, samahani sana.
Sawa.
Mimi nilikuwa siyajui haya, na ndio maana sikwenda kufungua ule mlango.
Kuwa na amani.
Sawa basi. Haya. Lakini kama mtakuwa mko na lolote lile, msisite kuniambia.
Sawa.
Nikutakia usiku mwema.
Ni mjomba tena.
Mbona anachunguza hivi?
Ila amerudia tena ile neno ambalo huyu alituambia kama kuna chochote tusiache kumwambia.
Jamani, mbona huyu mjomba ana vimaswali vya mtego?
Mimi sijui anamaanisha nini. Au anajua sisi tunaishi wangapi ndani.
Sauti ya Hasani.
Mjomba, mimi nimekuja muda mrefu nakusubiria. Wewe ndio unarudi sasa hivi kweli?
Mjomba, nilikokwenda kwa changamoto kidogo.
Ah, changamoto.
Mambo usafiri, mimi nimechelewa foleni.
Aise. Mimi nashukuru bwana, wamenipokea vizuri. Ni wakarimu hawa.
Ndio mjomba. Sana. Karibu mjomba.
Asante sana. Kulikoni? Mbona umenishtua? Kuna tatizo?
Hapana.
Hujapata taarifa zozote kuhusiana na mjomba wangu? Maana namsubiria, muda umekwenda. Siwezi kulala bila kumuona mjomba wangu.
Hapana, sina taarifa zozote.
Sawa. Usingizi hauji kabisa. Basi sawa. Kama kuna lolote usiache kuniambia.
Mie naogopa leo nimepata kisanga, maiti au inaongopa. Hasira hasara jamani, yamenikuta siku ya pili sijalala, nikisinzia